Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana tuweze kuongelea machache kuhusu mechi ambayo imeisha muda mfupi uliopita, ambapo Manchester United katika uwanja wa Old Trafford kwa mara nyingine tena tumepoteza dhidi ya Wolves kwa goli 1-0 katika mechi ambayo kusema ukweli, ikiwa umeangalia mchezo unaweza kusema ni mchezo ambao United alistahili kupata matokeo na si draw. Mimi binafsi ninadhani tulipaswa kupata ushindi kwa sababu ya kila ambacho tumekionyesha katika mchezo.
Dive into the world of sports with United TZA.
Kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo hadi dakika ya mwisho ya mchezo, kwa sehemu kubwa sana ya mchezo United tulikuwa tumedominate mchezo. Tumetengeneza nafasi nyingi sana za kutosha. Tulijaribu kupiga crosses nyingi zaidi, tulijaribu kuwa dominate. Kuna kipindi cha pili tulipoanza tulikuwa tumewapini kabisa wa kuvuka hata mstari wa katikati, lakini tulikuwa tunakosa kitu kimoja tu, hatukuwa na mshambuliaji wa kuweza kumaliza nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Kuna mara kadhaa ambapo Harry Amass amepiga cross nyingi sana kwenye box, lakini hazikuti mtu wa kuruka nazo. Kuna mara kadhaa Eriksen kapiga kona nzuri sana zimeingia kwenye box, halafu hamna mtu wa kuruka nazo. Kuna nafasi ambazo Patrick Dorgu pia kapiga swinger cross ndani, lakini hakuna mtu pia wa kuruka na zile cross. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kwa sehemu kubwa plani ya Ruben Amorim inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu atakuja kusema kwamba hii timu imefeli labda kwa sababu ya Ruben Amorim, nafikiri hii atakuwa na sababu zake, lakini kusema ukweli Ruben Amorim plani yake ya mchezo inafanya vizuri kabisa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo timu yake inaanzia mashambulizi kuanzia nyuma. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kama leo Harry Amass alikuwa anacheza vizuri kwa upande wa kushoto na Alejandro Garnacho anapoingia kushoto, Alejandro Garnacho anarudi ndani, anakuwa inside 10, anapiga cross ndani. Yani ni plani kabisa ambayo unaona kabisa imefanywa mazoezi mazuri, lakini shida ni final pass na final ball ndio ilikuwa ina misi. Nafikiri pia kwa sehemu kubwa ya mchezo tulimkosa leo mtu kama Bruno, kwa sababu nafikiri Bruno angekuwa labda angetengeneza zile extraordinary passes ambazo zingeweza kusababisha labda mtu akaweza kufunga magoli. Lakini kwa leo naweza kusema kwamba kuna vitu viwili ambavyo mimi nimefurahi katika mchezo wa leo. Kwanza ni kiwango cha Harry Amass pamoja na Tyler Fredricson yule center back ambao nafikiri wameonyesha uwezo mkubwa sana. Ukianza kwa Harry Amass, nafikiri kwa binafsi inaweza kuwa ni controversial, lakini mimi binafsi nafikiri Harry Amass amekuwa na mchezo bora sana. Nafikiri nikimlinganisha na Patrick Dorgu anachokifanya upande wa kushoto, naweza nikasema Harry Amass anapiga cross tamu zaidi kuliko ambazo anapiga Patrick Dorgu. Yani the way anavyopiga ule mpira, anavyozunguka ule mpira kuingia kwenye box, yeah, it's far better than Patrick Dorgu anachokifanya. Lakini maybe umri unafanya asiweze kupata nafasi kila siku, lakini ningefurahi zaidi ikiwa Ruben Amorim angeendelea kumpa nafasi, kwa sababu nafikiri ameonyesha ni kitu gani ambacho anaweza akaoffer kwenye timu. Physique yake pia iko vizuri, anajua kukimbia sana, ana win second balls. Na hiyo pia ni kitu ambacho leo tumefanya vizuri sana. Tume win second balls nyingi sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tuki criticize timu ya Manchester ni physique na pia kushinda mipira, mipambanio ya mipira ya pili. Lakini leo second balls nyingi sana tulikuwa tunazishinda na kidogo zai matunda, lakini mwisho siku Rasmus Højlund ni kama vile hatoi ile product ya mwisho ambayo tunataka hatoe. Ukija kwa upande wa Tyler Fredricson, katika mechi yake ya kwanza ameanza moja kwa moja, debut miaka 20, center back. Wow, yani ukiangalia Tyler Fredricson, ukiangalia Ayden Heaven, ukiangalia Leny Yoro, unaweza ukasema tuna mabeki wakati bora kwa miaka zaidi ya 10 ijayo. Yani wanaonesha utulivu wa hali ya juu sana. Mimi nimempenda sana Eriksen anapiga, Fredricson anapiga pasi, anapiga pasi vizuri sana. Ni kama Leny Yoro tu kwa upande wa kushoto. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo alikuwa anajua kujiposition, ku sense danger, anaweza kuona kama sasa kuna hatari kwa ule mpira. Lakini pia anajiamini kwa hali ya juu sana. Ukiangalia mchezo kama ule ambao ameingia leo kwa mara ya kwanza, alafu kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa na kujiamini kwa kiwango kikubwa sana ambako kwa mtu mwingine ingeweza kumteteresha kidogo na labda akapata changamoto, lakini leo ameonyesha kujiamini kwa hali ya juu sana na ameweza kuwin mipira mingi sana katika upande ule wa kushoto. Na Fredricson leo na Harry Amass na beki wengine wote leo walikuwa na clean sheet, isingekuwa ile foul ambayo imetokea leo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa sehemu kubwa leo mchezo umecheza vizuri sana, lakini tulikosa mshambuliaji ambaye ameweza kumaliza nafasi kadhaa ambazo Harry Amass, Eriksen, Dorgu, Alejandro Garnacho ametengeneza.
Zote zilikuwa zinaishia kwa Rasmus Højlund na zingine kwa Diogo Dalot alipoingia, lakini zote hizo hakuna mtu ambaye ameweza kuconvert hizo nafasi. Rasmus Højlund kwa kweli nafikiri anahitaji kufanyia kazi zaidi movement zake, kwa sababu mara kadhaa alikuwa anachelewa kidogo katika kupata ule mpira, iwe ni cross, iwe ni pasi ya kupita katikati pale kwenye box, alikuwa anachelewa kidogo. Kwa nafikiri anahitaji kufanyia kazi movement kubwa zaidi. Huwa kila siku tunamsema sana Alejandro Garnacho, lakini nafikiri leo amekuwa na mchezo bora sana. Na Garnacho siku zote anakuwa hawi na michezo mibaya. Changamoto ya Garnacho ni decision making, lakini ukiangalia kwa mustakabali wa mchezo mzima unavyokuwa Manchester, nafikiri upande wa Garnacho ndio upande ambao unatengeneza mashambulizi mengi zaidi, na hii haitokei by accident, ni kwa sababu ya ubora alionao mguuni, speed, lakini uwezo wake wa kuingia kwenye box na kutengeneza mashambulizi mazuri. Lakini shida ya Alejandro Garnacho ni kwamba akiingia kwenye hizo positions unashangaa anafanya maamuzi ambayo yanachekesha, kwa sababu anashindwa kujua ni muda upi wa kushuti, anashindwa kujua ni muda upi wa kupiga cross, anajua muda upi ni wa kupasi. Kwa hiyo unakuta, lakini leo hakuwa na makosa hayo mengi. Leo amejitahidi sana kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, lakini shida mshambuliaji aliyekuwa naye pale katikati Rasmus Højlund ameshindwa kuconvert zile nafasi ambazo Alejandro Garnacho alikuwa anatengeneza. Nafikiri ni Alejandro Garnacho licha ya kwamba anafanya makosa mengi, bado nafikiri Ruben Amorim hawezi kumuondoa kwenye kikosi, kwa sababu ni mtu pekee ambaye akiwepo uwanjani akishika mpira unafeel kabisa kwamba kuna kitu kinaweza kutokea. Ana hatari fulani ambaye anaonyesha, lakini sema tu final product yake inakuwa sio nzuri. Leo pia nafikiri tulimkosa Bruno kuanza. Akiwa angeanza Bruno nafikiri angeweza kuzaa madhara makubwa zaidi, kwa sababu kwa muda ambao amecheza nafikiri ametengeneza nafasi nyingi kuliko watu wote ambao walikuwepo kwa dakika zote 90. Kwa hiyo unaweza ukaona timu hii bila Bruno ambavyo inakuwa na changamoto kubwa sana. Leo ameingia kidogo afunge goli, kidogo atoe assist. Pia Mason Mount alikuwa mchezo mzuri pia, nafikiri amekuwa rusty tu, angekuwa na umakini angeweza kupata nafasi na angeweza kufunga magoli. Kwa hiyo kwa ujumla mchezo huu ulikuwa mchezo mzuri. Mimi binafsi nasema kwamba ni kuna mtu mmoja aliandikia kule Instagram akasema sasa hivi, akaambia bwana Dr. Nandez, sasa hivi usihangaike, sasa hivi tuko kwenye pre-season. Yeah, mimi naweza kusema kama tumeanza pre-season kwenye Premier League, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu tunapata nafasi ya kuwaona hawa vijana wadogo wakionyesha vipaji vyao, na leo tumefanikiwa kuona vipaji vya vijana wawili ambao wamekuwa na performance bora bora sana. Harry Amass na Tyler Fredrickson wameonyesha kiwango bora sana. Nafikiri wanaweza kutusaidia hata mechi za mbeleni na hata katika mechi muhimu za Europa League ikiwa wataendelea kuonyesha ubora wa namna hii. Lakini mechi kama ya leo pia inatuonyesha kwamba system ya Ruben Amorim inafanya kazi. Nitakwambia kwa nini. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo mpira leo ulivyochezwa, kwa dakika nyingi tumekuwa tuna dominate mchezo. Kwa dakika nyingi ile system ya Ruben Amorim ya kutengeneza nafasi, mawingi kwenda pembeni, ku overlap, kupiga cross, unaweza ukaiona kabisa kwamba ilikuwa inawasumbua sana Wolves, lakini pia tumewapini vizuri, tulikuwa tuna press vizuri, hawatoki kwenye box lao, tuna press muda mrefu. Maanake hiyo ni system ya Ruben Amorim inafanya kazi. Lakini shida ni kwamba Ruben Amorim hawezi kuingia uwanjani akafunga magoli mwenyewe. Anahitaji wachezaji ambao wana competence hii ya kupata nafasi na kuweza kuzitumia, lakini hatuna mshambuliaji. Mimi binafsi namuunga mkono Ruben Amorim, nitaendelea kumsupport na nafurahi nikiona asilimia kubwa sana mashabiki wanaendelea kumuunga mkono Ruben Amorim kwa sababu tunaona kabisa anachokifanya ni kitu ambacho kitaleta tija baadaye. Lakini jambo moja, Ineos wana kazi kubwa sana ya kufanya. Wasipokuwa waangalifu, wasipompa wachezaji ambao wanaweza wakamsaidia kufikisha kule anapotaka kwenda, nafikiri anaweza akapitia wakati mgumu sana. Lakini otherwise timu imekuwa ni timu ambayo unaona kabisa kwamba inakosa personnel, inakosa wachezaji, lakini system wise ni kitu ambacho kinaanza kukubali kabisa. Unaweza kuona kabisa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu mechi nyingi sasa hivi kusema kweli tunafungwa, zingine tunatoka sare, lakini kwa sehemu kubwa ya michezo tuna dominate. Kwa hiyo kinachokuja kutushinda ni kwamba tunashindwa kutumia nafasi ambazo tunatengeneza, na hilo ndio tatizo letu kubwa sana. Nafikiri ni wakati ambapo sasa hivi lazima tujaribu kumtumia Chido Obi mara nyingi zaidi, kwa sababu nafikiri Rasmus Højlund labda ajipange msimu ujao, lakini kwa msimu huu nafikiri nguvu zake ni kama zimeisha, yuko rusty, hajiamini, anakosa nafasi ambazo katika msimu uliopita wa Ten Hag angeweza kuwa anafunga, sasa hivi anakosa. Kwa hiyo anapata wasiwasi sana Rasmus Højlund kumtumia, kwa sababu naona kama vile hawezi kutoa kitu chochote kwenye timu sasa hivi. Lakini Chido Obi akiingia, you see kuna kitu ambacho anajaribu kufanya cha tofauti na kile ambacho Rasmus Højlund anajaribu kufanya. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim labda ajaribu kuweza kumtumia Chido Obi zaidi kuliko ambavyo anamtumia Rasmus Højlund. Jambo lingine ambalo ninaweza kusema kuhusu mchezo wa leo ni kwamba baada ya Leicester City kuwa confirmed kushuka daraja pamoja na Southampton, manake kimahesabu United tuko safe, hatuwezi tena kushuka daraja, hiyo ndio confirmed kabisa, tunabaki kwenye ligi msimu ujao.
Maanake hii nafasi yetu nzuri ya kuhakikisha kwamba tunatumia vijana, tunajipanga kwa ajili ya michezo muhimu sana ya Europa League ambayo inakuja. Binafsi mchezo wa leo sikutarajia tutacheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kwa dakika kubwa sana, lakini tumewapa chance moja tu ya free kick na hiyo ikawa nafasi ya goli. Kuna mtu nilikuwa naangalia naye mpira leo, nikasema unaona tunapocheza hivi vizuri, muda mwingi ambao tunakuwa tuna dominate michezo, muda mwingi ambao tunashindwa kutumia nafasi ambazo tunazipata. Nilikuwa na wasiwasi kabisa kwamba Wolves tutahitaji kuwapa nafasi moja au mbili tu alafu watatufunga. Na kweli Eriksen sijui alikuwa amechoka, kwa sababu huwezi ku give out foul katika maeneo kama yale. Bora angemwacha tu hapa akaona, akaanza akaona kama anaweza kaenda kafunga, lakini katoa foul katika eneo hatari sana. Na kipa wetu tunamjua Andre Onana kapiga kaacha nafasi kubwa sana upande mmoja. Nafikiri pia kuna mistake pale Onana amefanya, alihitaji kupanga vizuri beki zake na kuwa kwenye position nzuri, na nafikiri alikuwa out of position wakati foul ile inapigwa ikaingia moja kwa moja kwa golini. Kwa hiyo asilimia 90 ya mchezo tumedominate sisi, chances nyingi, passes nyingi, expected goals nyingi sana, lakini chance moja ambayo tumewapatia wao wameitumia na kuweza kumaliza mchezo, lakini sisi tumepata chance zaidi ya 20 alafu hatujatumia hata moja, na huo ndio udhaifu ambao unaweza kutuponza sana msimu huu kuelekea msimu unaokuja. Lakini otherwise kila kitu nafikiri kwa upande wa system wise na kwa upande ya kitu ambacho Ruben Amorim anatengeneza nafikiri kinaenda vizuri. Nafikiri tumalize msimu huu tuchukue Europa League alafu tujipange vizuri kwa msimu unaokuja. Ineos wana kazi ya kufanya, lazima wahakikishe kwamba wanampa usajili wa kutosha Ruben Amorim, lakini pia wamruhusu aondoe wachezaji ambao hawafai kuwa katika eneo hilo la Manchester United. Hayo yalikuwa ni machache ambayo nimezungumza na ambayo nimeona kuhusu mchezo huu wa Wolverhampton Wanderers ambapo tumepoteza kwa bao 1-0. Karibu sana na wewe kwenye comments hapo unaweza kuandika maoni yako kuhusu kile ambacho umeona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Wolverhampton, tumefeli wapi na mipango yetu kuelekea wakati ujao. Usiache kusubscribe, usiache kulike, lakini pia share video zetu. Mimi naitwa Dr. Nandez na tunapatikana kote kule katika mitandao ya kijamii kule Instagram, X na katika mtandao wa TikTok kwa jina hilo hilo la United_TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.